Iqra FM.
Mimi naitwa Prudence Sempa, ni katibu wa siasa na uenezi wa mkoa wa Mwanza kwa chama cha Mapinduzi. Nadhani hiyo imeeleweka hivyo. Okay, hapa mbele kwangu upande huu niko na Bwana Kange Abdurahman. Yeye ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM mkoa wa Mwanza akiwakilisha wilaya ya Ilemela. Hapa niko na ndugu yangu Bwana Justin, au kwanza ni muwasikie sauti zao, si ndio? Karibu.
Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kwa majina yangu naitwa Abdurrahmani Alfan Kange, ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM mkoa wa Mwanza, lakini pia wanachama wa Chama cha Mapinduzi waliniamini wakanipa nafasi nyingine, ni mjumbe wa mkutano mkuu taifa kutokea wilaya ya Ilemela. Karibuni sana Mwanza, karibuni sana Ilemela.
Pikipiki usafiri salama, huko kwingine nisiendelee. Majina yangu naitwa Justin Faustin, ni mjumbe wa kamati ya elimu, afya, malezi, utamaduni na mazingira wa CCM mkoa wa Mwanza. Asanteni sana.
Lakini lengo kubwa la kuwaita hapa ni kwamba mimi binafsi nilikuwa kwenye timu iliyoundwa na mkuu wa mkoa wa Mwanza enzi hizo, anaitwa Engineer Robert Gabriel, kwenda kufanya tathmini ya mikopo ya 10% kwa maana ya vijana, wanawake na walemavu. Tumeelewana? Ili tuone je, ile mikopo inasaidia ama haisaidii. Tulipokwenda kule tukafanya ile tathmini, tulikuta ile mikopo haisaidii watu walio wengi kwa kadri serikali ilivyopanga. Sababu zikawa, kwanza, wale wanaochukua hiyo mikopo hawajui biashara, hiyo mikopo inakufa. Pili, watumishi wa serikali wanajinufaisha na hiyo mikopo wakati sio walengwa. Tatu, baadhi ya watu wengine wanachukua ile mikopo, wanaikopa, wanaingiza kwenye vitu ambavyo sio vya kiuzalishaji. Mwisho wake hiyo mikopo inakufa, haiwaendelezi. Na nne, sasa watu wote ambao wamefeli kufanya jinsi inavyotakiwa, kuna wengine wameomba ile mikopo hawakupata kwa sababu ya vigezo vinavyotakiwa, yeye hajui kuvitengeneza ama hajui zile hatua za kufuata ili aweze kupata nini? Aweze kupata mikopo. Sasa sisi kutokana na hilo tukaona baada ya kufanya ile tathmini, serikali ilienda ikacompile zile tathmini, ikaona hapa hii mikopo haiwasaidii walengwa, tuisitishe kwanza, tuitengenezee utaratibu mwingine, ili ule utaratibu mwingine uje ukiwa unafanyaje, unaweza kusaidia watu, na watu wakichukua ile mikopo kweli anasema mimi hii nyumba nimeijenga kutokana na kiasi cha mkopo nilichokipata, nikahaso, mwisho wa siku nikazalisha. Wengine sio waaminifu, walichukua zile fedha wakazila. Tunaelewana jamani? Wengine walikopa zaidi ya mara tatu. Anakopa Mwanza, wilaya ya Ilemela, anaenda Simiyu, anaenda Singida, anamalizia Nyamagana. Lakini mwisho wa siku Mikopo hiyo haikuwafaidisha. Na la mwisho, wengine wamekopa mikopo hawana tuseme zile skills za ujasiriamali, maarifa ya ujasiriamali. Kwa hiyo wakaenda wakafanyaje? Wakaharibikiwa, ile mikopo ikafanyaje? Ikaharibika. Sasa serikali kupitia kwa Mheshimiwa Waziri, wakati akihutubia, akitoa hotuba yake ya Wizara ya Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, sawa, Mheshimiwa Waziri alitangaza kwamba Mheshimiwa Rais ameruhusu sasa hiyo mikopo ianze kutolewa, lakini ianze kutolewa kwanza kwa kwenda kurekebisha makosa yaliyojitokeza ili yasije yakajirudia tena makosa yale yale kwa watu wale wale. Sisi kama Chama cha Mapinduzi tukaona tufanye kitu kimoja ambacho pengine kitasaidia kwa kiasi kikubwa, kutoa training, mafundisho, si ndio, ya namna gani mtu anatakiwa kupata mkopo, anatakiwa kuwa na dokumenti zipi, anatakiwa kuanzia kwa nani, baadaye aende kwa nani, baadaye aende kwa nani, alafu mwisho hiyo mikopo ifanyeje, ipatikane. Kwa wale watu ambao mnafuatilia ile hotuba ya Mheshimiwa Waziri, yeye alisema hivi, wanarudisha hiyo mikopo kama serikali itaanza kwanza kwa kuipima vile vitu vipya walivyoviweka kwenye halmashauri ngapi? 10. Jamani, mnanifuatilia eh? Itaanza kwenye halmashauri ngapi? 10. Lakini nje ya hizo halmashauri, halmashauri nyingine zote zitakuwa zinaendelea kufanyaje? Kutoa mikopo kwa utaratibu mpya. Sasa hivi ukienda kuchukua mkopo utaambiwa bwana, leta NIDA yako. Tunaelewana? Kusudi ukikopa hapa, ukija kukopa huku wakwambie wewe ulishakopa huku. Tunaelewana? Lakini la pili, ile mikopo imepelekwa benki. Kule benki wewe kama mkopaji hautahitaji kwenda na nini, na kitu chochote na mdhamana wowote, isipokuwa imepelekwa benki kule kusimamia isipotee na iwanufaishe watu wengi. Kwa hiyo ukikopa hii hela ya temu hii lazima uirudishe. Sijui kama tunaelewana. Lazima irudi, na ikirudi lazima iende kwa watu wengine, kwa sababu iko kwenye mfuko unaoitwa revolving fund. Revolving fund ni hela inayozunguka, si ndio? Umepewa wewe, unapewa grace period ya miezi 3 mpaka 6, haulipi riba, unafanya biashara, uzalishe. Baada ya miaka mnayokuwa mmekubaliana, iwe ni miaka 2 au 3, huo mkopo huo umerejeshwa, uende kwa watu wengine, ili idadi ya watu watakao kuwa wamekopa hizo fedha wawe wengi iwezekanavyo. Tunaelewana? Sasa sisi kama Chama cha Mapinduzi tukaona hapana, hebu tuwaite watu, tuwatrain, tuwafundishe, na tuwafundishe bure, na tutawatengenezea mazingira ya kutengeneza hizo dokumenti bure, ili ukienda kule usiambiwe bwana leta dokumenti fulani, huna, utakuwa nayo. Kwa hiyo kisingizio cha kwamba hauna hakitakuwepo. Sasa hiyo ndiyo sababu ya kuwaleta kwa pamoja. Sawa, nimeona mkono. Dakika moja. Hiyo ndio sababu ya kuwaleta kwa pamoja ili tuzungumze. Nilitarajia nitakutana watu wengi ili tuwafundishe, lakini ni watoe wasiwasi. Fursa huwa zinakwendaga kwa watu wachache. Fursa huwa zinakwendaga kwa watu wachache, kwa sababu wale watu wachache ndio wanakuwa na moyo wa kusikiliza.
Wengi ataona kama hapa unampotezea muda, angekuwa ameshabeba abiria wake watano, ana 5,000 yake mfukoni. Kwa hiyo anaona kama vile kuja huko ni kupoteza muda. Kwa hiyo sisi tuliobahatika kuwa hapa tuendelee, tujifunze, tuelewe. Nina hakika ukitoka hapa hata kama umekosa 10,000 utasema kweli kitu nilichokipata huku ni kikubwa kuliko 10,000. Hiyo ndio ilikuwa sababu kubwa ya msingi ya Chama cha Mapinduzi kuplani kwamba tuwalete pamoja, tuwafundishe, tuwatengenezee document, then ule mkopo unapoanza mwezi wa 7, tumeelewana? Nyinyi muwe kama ni kusajili, ulishasajili kikundi chako, tumeelewana? Document zote unazo za mradi. Ile wanafungua dirisha, unagonga hodi, unaingia. Cheti chako cha usajili hichi hapa, tumeelewana? Na zile document zinazohitajika hizi hapa, ili muweze kupata. Watu wengine watakuja kufuata sasa baada ya kuona nyinyi mmepata, kwa sababu tabia ya mwanadamu iko hivyo, na kwamba kwanza huwa anatamani kuingia kwenye sehemu ambayo tayari imeshakuwa na mafanikio. Ile ya kuhaso hawataki wengi, lakini kwa sasa hivi hapa wakishaona nyinyi mmepata kitu fulani, mmefanikiwa, utawaona kila mtu anakimbizana. Jamani, hii elimu mlipata wapi? Hii elimu mmepata wapi? Sisi hatujawahi kupataga taarifa ya namna hii. Unaona eh? Lakini sisi ni viongozi, mambo yote tunayabeba. Mtu akisema hatujawahi kupata hii taarifa, hauwezi ukaanza kujitetea, jamani niliweka kwenye mtandao. Ah, hatukuiona. Sasa sisi hatuko kwenye magrupu hayo. Vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo ndugu zangu, hiyo ndiyo sababu ya kuwaita hapa, tuelezane, tushauriane. Nitawapa na nyinyi muda muulize maswali, si ndio? Ili tuweze kuelewana. Niliona mkono pale. Ilianzisha hii mikopo kisheria na halmashauri zimeelekezwa zitoe 10% ya mapato yake ya ndani. Tunapozungumza mapato ya ndani, manake fedha zao wanazozikusanya kutokana na leseni, mabango, sijui kama tunaelewana. Zile fedha zake zote, labda wana nyumba, wanakodisha, yale mapato yake, 10% ya yale mapato ndio yanatakiwa kwenda kwenye mikopo ya hayo makundi matatu niliyoyataja: vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Tunaelewana jamani? Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu chama tawala!
Sasa baada ya pale, ile fedha 4% ya ile hela ndio inaenda kwa vijana, 4% ya ile fedha inakwenda kwa kina mama, 2% inakwenda kwa watu wenye ulemavu. Sifa za kupata hiyo mikopo. Kwanza, unatakiwa kuwa kwenye kikundi cha watu wasiopungua watano. Hiyo ndio sheria. Watu wasiopungua watano. Kwa hiyo mnajiorganize watu kuanzia watano. Mkishamaliza kwamba wewe na wewe na wewe sasa ni kikundi kimoja, ndiyo sasa mnaandika kitu kinaitwa katiba. Tunaelewana? Mnaandika kitu kinachoitwa katiba, na hiyo katiba tutawatengenezeeni kama Chama cha Mapinduzi bure. Sasa katiba inatofautiana kati ya mtu na mtu. Katiba ya mwendesha bodaboda si sawa na katiba ya mtu anayetaka kununua vifaa vya jimu. Tunaelewana? Katiba ya mtu anayeendesha vifaa vya jimu sio sawa na mtu anayetaka kuanzisha kufuga nguruwe. Kwa hiyo katiba ile inaenda inabadilika kulingana na biashara mnayotaka kwenda kuifanya. Kwa hiyo hiyo katiba sisi tumetengeneza kitu kama sample. Sasa ile sample tutakuwa tunairekebisha. Na tutairekebisha kwa utaratibu gani? Tutairekebisha kuendana na biashara ambayo mtu anataka kuifanya. Yapo mambo ya kurekebisha kwenye katiba ile, Na yapo mambo ambayo hayahitaji kurekebishwa. Maana mkisha kuwa watano, ili mfanye biashara kwa pamoja, mna tabia tofauti tofauti, lazima muwe na katiba iwalinde. Lazima muwe na katiba iwalinde. Na ile katiba maana yake ni kwamba mkichukua ule mkopo, mmoja wenu akasema mimi sitaki, nataka mnipe hela yangu niondoke nayo, katiba inakataa. Tunaelewana jamani eh? Kwa hiyo katiba yenu inawabana mfanye biashara ile mliyokubaliana mwanzoni, na ile katiba inazuia watu wengine kuingia ambao hawatakiwi. Kwa lugha nyingine, katiba ni mlinzi wa biashara yenu. Tunaelewana mpaka hapo? Ukishamaliza kupata katiba, sasa kuna dokumenti ambazo mtapewa na afisa maendeleo ya jamii wa wilaya ambazo mtatakiwa kufanyaje? Kuzijaza. Kina nani wanataka kusajili, NIDA namba zao zilete, picha zao zilete, muhtasari waliokaa wakakubaliana kwamba wanataka kuanzisha hiyo biashara ni kikundi kimoja, leta picha zao zinabandikwa, signature zinawekwa, fingerprint inawekwa. Hivyo vyote vinafanyika ili usije kukwepa kwamba mimi hiki sikukubaliana nacho. Baada ya pale, mnapeleka dokumenti zenu na katiba yenu na muhtasari wenu na majina yenu ya mahudhurio kwa afisa maendeleo ya jamii wa wilaya. Afisa maendeleo ya jamii wa wilaya atasajili kile kikundi chenu. Sijui kinaitwa Victoria, sijui kinaitwa bodaboda, sijui kinaitwa nini, ni nyinyi mtakavyoamua. Mkishamaliza kusajili, msajili ambaye ndio afisa maendeleo ya jamii wa wilaya atawapa cheti. Akishawapa cheti, hatua ya kwanza ya usajili mtakuwa mmeimaliza. Hatua ya pili, mikopo itakapokuwa imetangazwa kwamba sasa tunaruhusu watu waombe nini? Mikopo, mtaambiwa mpeleke dokumenti zenu. Dokumenti ya kwanza wanayohitaji katiba yenu ambayo tayari mlikuwa nayo. Sijui kama mnanielewa. Kwenye hatua ya kwanza ili msajiliwe inahitajika katiba. Kwa hiyo katiba hiyo hiyo kopi yake ama original yake itaenda wapi? Halmashauri. Ni mojawapo ya dokumenti wanayoitaka. La pili, wanahitaji cheti ambacho kwenye hatua ya kwanza umesha kipata. Dokumenti watatu wanayohitaji, wanahitaji andiko mradi. Andiko mradi ni jambo la kitaalamu, nalo tunachokiwaza kama chama tupate watu. Mimi niseme, mimi nimesoma miradi, kwa hiyo tunataka tupate watu hata 10 katika kada tofauti tofauti, si ndio? Waje tuwaweke darasani kama hivi, tuwafundishe namna ya kuandika maandiko miradi.
Movement mkoa wa Mwanza.
Yes, yeah.
Ningependa kufahamu kwenye swala la watu ambao wanatoka maeneo tofauti tofauti. Kwa mfano, unakuta wengine ni wakazi wa wilaya hii na wakazi nimegusia swala hili la diwani. Je, watu kutoka maeneo tofauti tofauti wakitaka kuunda kikundi kile cha pamoja, haitoleta athari kwa maana ya kwamba wametoka maeneo tofauti tofauti? Ningependa kufahamu hapo.
Wewe ndio unawachagua. Tumeelewana? Wewe ndio unajua uadilifu wao. Unajua sisi washikaji huwa tunajuana tabia. Moja ya kitu ambacho huwa tunajuana sana ni nini? Tabia zetu. Kwa sababu ukishamzoea mtu, tabia haijifichi. Unajiachia, anachukua point. Tumeelewana? Ukichukua watu wa sehemu moja itawasaidieni, kwa sababu ni watu ambao Mnaweza ukammonita mwenzio. Lakini cha pili, ukimletea diwani mtu wa kutoka Sengerema, atasema mimi huyu simjui. Sijui kama tunaelewana. Mheshimiwa diwani yeye anataka watu walioko kwenye eneo lake. Ukachukua mtu Sengerema, mwingine Kwimba, mwingine Ukerewe, wewe ukaongezeka, mwingine akatoka Nyamagana. Alafu utapeleka kwa nani ili umtambulishe kwamba hiki ni kikundi changu? Ndugu zangu, utapeleka kwa nani? Kwa sababu ukimpelekea mheshimiwa diwani atasema hawa watu mimi mbona ninamjua mmoja hapa, hauna wajua wawili, hawa watatu siwajui. Na anayekwenda kukuzungumzia kule kama anayekuwekea dhamana ni nani? Ni diwani. Akikukana pati kitu. Nafikiri nimejibu kwa wengine ambao wanataka kuuliza swali la namna hiyo. Asante. Twende hapa, alafu tutakuja pale kwa yule mzee, alafu tutakuja kule.
CCM oyee!
Oe.
Mheshimiwa Mwenezi wa Mkoa, kwa majina naitwa Hamza Magesa. Mimi ni katibu malezi, elimu na mazingira kata ya Pamba.
Kata ya Pamba.
Ndio.
Ha?
Baada ya hizi jumuiya zetu za chama kusema sana kuhusiana na hii mikopo irejeshwe, baadaye serikali ilisema kwamba zitaenda benki kama ulivyoeleza, lakini tena tumesikia kwamba wale benki sasa wanataka vile vikundi viwe na miaka 3.
Ndio.
Sasa sijui ni kufahamiana wale watu wana kikundi miaka 3 au ni ule usajili wa na miaka 3, yaani ndio wataqualify au kupata mikopo. Ili limekaaje?
Asante. Na lenyewe nilijibu hivi. Kwanza, hao watu wa benki hivyo mnavyovisikia ni story za mtaani. Kubadilisha kutoka katika mfumo wa halmashauri kupeleka benki kumekuja juzi tu, ndio Mheshimiwa Waziri ametangaza, si ndio? Kanuni zinazosimamia swala la hizo fedha, namna zitakazopelekwa benki, namna nyinyi mtakavyokwenda kukopa, uwe na nini, yote hayo yanakuja baadaye, baada ya kuwa yamepitishwa. Ndio maana wameanza na halmashauri ngapi? 10, ili waone, je, hiki kitu tulichokiingiza kina changamoto zipi? Sijui kama tunaelewana. Kukutana na changamoto na zile changamoto zikarekebishwa, then watakiachia nchi nzima, ndio utatumika kama utaratibu wa namna ya kufanyaje ya kukopa. Kwa hiyo hicho mnachokisikia wanawadanganya, sio kauli ya serikali. Unaelewana? Itakapofika wakati ambao Mheshimiwa Waziri atakuwa tayari ameshatengeneza kanuni, then zile kanuni zitaletwa na zitawekwa wazi, na pengine sisi tukizipata mapema tukazisoma, tutawaleta darasani hapa tena. Tumeelewana? Tuambie jamani, kanuni sasa zimetoka. Ili upate huu mkopo utatakiwa kuwa na hiki nje ya vile nilivyovitaja, maana vile ni vya msingi kwa sababu sheria ipo. Tumeelewana? Isipokuwa kinachokwenda kurekebishwa ni nini? Ni kanuni. Sijui kama tunaelewana mpaka hapo. Kwa hiyo hii ya kusema kwamba mpaka uwe na miaka 3, hapana, sio kauli ya serikali, ni kauli ya mtaani.
Kwa jina naitwa Saidi Hamisi, mwenyekiti wa umoja wa waendesha pikipiki kituo cha kwa Msaki Mkuyuni.
Sawa.
Swali langu linakuja hivi: mara nyingi kwenye utengenezaji wa hivi vikundi mnapotaka cheti, katiba na hiyo cheti huwa panahitajika pesa. Sasa sijajua kwenye hili unalotuambia kwamba chama wao wanaweza kutusaidia. Je, hapatahitajika pesa? Kwenye cheti napo nilishakwenda na kundi moja hivi pakatakiwa pesa tena. Je, kwenye hilo tena hapata kuwepo? Lakini hapata kuwepo pesa. Lakini tena kuna kutaka kujua kwamba kundi umesema watu watano. Je, kuna uwezekano wa kuwa Watu zaidi ya watano, nikiongelea mfano sisi ni waendesha pikipiki, mimi ndo mwenyekiti wa kituo, ina maana kundi letu lipo toka zamani na kazi yetu ni hiyo hiyo pikipiki, sawa. Sasa basi tuko wengi karibia 40 kwenye kundi moja. Je, tunaweza tukatumia katiba hiyo hiyo na jina lile lile la kituo chetu au ni lazima tutengeneze katiba nyingine?
Asante. Niende kwenye matumizi ya pesa. Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Kidumu chama tawala.
Matumizi ya pesa ni rushwa. Sijui kama mnanielewa. Ni watu wanajitengenezea magepu ya kupiga pesa. Lakini mimi nakuelewa kwamba wanatengeneza hayo magepu ya kupiga hela kwa sababu wanajua kwa mujibu wa sheria yeye ndiye anatakiwa afanyeje? Asajili. Lakini nawahakikishieni kanuni ile inasema anatakiwa kusajiliwa bure. Tumeelewana? Pesa inayohitajika ni ile ya matakwa ya benki ya kufungua akaunti. Tunaelewana jamani? Ile ukinapokwenda kufungua akaunti kuna kiasi cha fedha unachotakiwa ukiingize mule ili akaunti isiwe dormant. Si ndio eh? Hicho ndicho kiwango cha fedha kinachotakiwa. Sasa ndugu zangu, mtu akikwambia bwana weka hapa shilingi 50,000, si ndio? Alafu huku unaomba milioni 6 ya kikundi, unaweza ukaona shida eh? Kwa sababu mwisho wa siku hawa ishu ya fedha za kufungua akaunti sio ishu yetu serikali, sio ishu ya chama, ni ishu ya benki. Mnanielewa jamani? Kwa hiyo benki ndio inasema hata wewe ukifungua akaunti yako binafsi, achana na akaunti ya watu wengine, unafungua afu unaiacha haina kitu eh?
Hapana.
Lazima uifungue uingizie nini? Fedha. Hizo ndo fedha tu zinazotakiwa. Kwa hiyo ukienda kwenye ofisi yoyote ya serikali wakakuomba hiyo fedha, wala usishauti sana, nipigie simu.
Iqra FM.